Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya studio nikiwa na Daktari Obiero Steven pamoja na Celestine Okumu ambaye anaendelea kutumia dawa za kupunguza shinikizo la damu mwilini. Ametueleza kidogo tu kuhusiana na safari yake na atarudi kwake muda usiokuwa mrefu atueleze mengi. Lakini kwanza daktari, kabla tuende kwenye mapumziko, ulikuwa tunazungumzia athari ya kujitibu kama pengine una tatizo saa yote unaumwa na kichwa. Tulizungumzie hilo. Manake kina mama wengi na hata si kina mama, watu wengi wamezoea mtu akiumwa na kichwa kidogo kichwa dawa, mtu akiumwa na kichwa kidogo dawa. Mwingine anakuambia kichwa changu kishaanza, manake amekifanya ni kama ni kawaida, najua nikimeza dawa tu nitakuwa niko sawa. Athari yake ni nini tukizungumzia mtu ambaye si mjamzito na mpaka kwa mjamzito?
Kweli, naam. Asante sana. Asante kwa hilo swali. I think kitu ambacho naweza sema ni kwamba kuchukua dawa kwa over the counter ile ya kununua kwa sababu umesikia ugonjwa ama umeangalia kwa Google ukasema hii ni hii, ni kitu ambayo haswa sana I discourage. Sipendelei kabisa kwa sababu kulingana na daktari kichwa inaweza kuwa kitu yote. Inaweza kuwa mambo mingi. Kuumwa na kichwa inaweza kuwa ni maji kwa chini, inaweza kuwa hata ni kansa ya kichwa, inaweza kuwa hiyo pressure, inaweza kuwa ni sukari na mambo mengine mengi sana, ama hata meningitis.
Inaanza.
Sasa ile ya kwenda, kwa sababu unajua unaweza pata unaumwa na kichwa alafu utaenda utameza kadawa katapoesha kidogo, yes, lakini hiyo shida inaendelea kukua. Shela, ama hata inaweza kuwa hata kansa ya damu. Unaona sasa vitu kama hizo inakuanga mambo mingi sana. Sasa mimi huwa naomba wagonjwa wangu wakati wanapokuja huwa nasema ni vizuri nikuone. Hata mimi ukiniambia ati ni kichwa inakuuma pekee nipe dawa, nitakwambia hapana. Badala ya kuchukua dawa, sikuje tuongee unielezee moja mbili. Ukisha nielezea unaniambia moja mbili nitaelewa, nitakwambia jaribu pima hiki vipimo ama chukua hii dawa itakusaidia. Lakini kila mtu lazima apimwe pressure. Alafu kwa sana sana kwa mama sasa ukiwa na shida ya kichwa kuuma, inaweza kuwa ni pressure, alafu kwanza unapata madawa mingi zenye mama za kupunguza kichwa zina affect mtoto. So that's why nasemanga mama usichukue dawa yote ya kuumwa kichwa kwa duka. The only dawa yenye inakuanga safe kwa mimba inakuanga sana sana ya uchungu ni Panadol peke yake.
Paracetamol.
Hizi mara moja na nini nini hizi mabrufen zinaweza leta shida kubwa sana kwa mtoto.
Sawa sawa. Pengine tupe takwimu za kina mama wajawazito ambao wanaathirika na tatizo la shinikizo la juu la damu humu nchini, ziko namna gani?
Naam, tumepata kwamba hiyo kiwango tukiangalia kwa zile kliniki ambazo tunafanya zinazofanyika katika hospitali za rufaa, hospitali za serikali na hata private hospital. Ukiangalia zile percentages, na pia mimi nikiangalia kulingana na mama ambapo naona ina range inakuwa karibu 13%. Kwa hivyo inamaanisha kwa wakati mwingine inaenda up to 20%. So inamaanisha kwa mama watano kuna mmoja pressure zake ziko juu. Na unajua ni hao ni wale ambao wanakuja. Inamaanisha kuna wale ambao hawakuji clinic wenye pia tumekosa. So hiyo tu ni average yenye tunaona, lakini inaweza kuwa hata juu kuliko hiyo. Naam.
Okay. Celestine, unatuambia kwamba mimba yako ya kwanza uliipata ukiwa katika miaka 20. Hii mimba ya pili umekuja ukipata katika miaka 30. Sasa hapa katikati bado ulikuwa una tatizo hili la shinikizo la juu la damu ama ni wakati mimba inapokuja ndio tatizo hili linajitokeza?
Nafikiri ni wakati wa mimba, manake sijawahi shuhudia kitu kama hicho toka nizaliwe. Na hata sikutarajia kwa sasa. Ilikuwa ni kitu nilishtuka kwanza. Nikashindwa kwani tena kuna shida gani? Sababu sijakuwa wakati huo wote nimekaa vizuri baada ya kujifungua vizuri kabisa, buheri wa afya. So wakati huo ndo tena nilipoenda clinic ndo nikasikia kuna shinikizo la damu.
Na ulikuwa huoni dalili zozote, husikii dalili zozote?
Sisikii chochote, ilo kichwa ilikuwa inauma tu vile daktari amesema. Ni hiyo tu kawaida kusema mimba huwa kichwa kinauma, uchovu, kutapika, vitu za kawaida. So sikujua.
Lakini kichwa kilikuwa kipo.
Kilikuwa kipo, nikajua kwa sababu ya uchovu, kwa sababu nafanya kazi. Nikitoka kazi unajua uchovu, mara nyingine unasikia tu kichwa kinauma. So unaambiwa tu ni kitu kawaida kwa mimba. So sikujua kabisa. Na pia sikuwa na hilo la wazo kusema kwamba naweza kuwa na shinikizo la damu.
Lakini ilikuwa awali imekupata, kwa nini hukuwahi fikiria kwamba itarudi tena ama ni baada ya kukaa miaka mingi?
Sikuwahi, maana ni kitambo, ni muda mrefu sana tena sikutarajia.
Okay, sawa sawa. Daktari, athari ya mama kukaa bila kupata matibabu wakati anapokuwa na shinikizo la juu la damu, wakati yeye ana ujauzito? Tuseme kama vile Celestine, mimba ya kwanza hakujua kwamba ana shinikizo la juu la damu. Baada ya kwenda hospitali ndo akaambiwa. Angeendelea kukaa, na hapa tunamzungumzia pengine ule mama ambaye haendi kliniki, maanake utakapokwenda kliniki ndio utajua kwamba una tatizo fulani. Na kabla unijibu hiyo, mama mjamzito anafaa kuanza kliniki akiwa miezi mingapi?
Naam, hiyo ni maswali mzuri kabisa. Lakini kabla ya hiyo ningependa kusema kitu moja ambacho mgonjwa wangu amesema kwamba pressure, ukipata shinikizo la damu wakati ambapo uko na mimba haimaanishi hiyo shinikizo la damu ni mimba imefanya. Wakati mwingine unapata kuna mama, kwa sababu unaweza kuwa uko na pressure kabla ya kupata mtoto, haimaanishi lazima ukuwe na mtoto na kwa sababu hata ukiangalia yake yeye alipata mimba, yeye alipata pressure kabla ya ile 20 weeks. So huwa tunasema kwamba ukipata pressure kabla ya 20 weeks ya pregnancy inamaanisha hiyo pressure ulikuwa nayo. Ama inamaanisha uko na zile risks za kupata pressure, ni ile tu ile mimba ambayo ilikuja na mabadiliko ikai bring out. So hiyo ndio kitu ambayo inaweza taka pia watazamaji waelewe kwamba pressure inaweza kuwa na, unajua wakati, na hiyo ndio maana unapatanga pressure akitoa mimba mama anaacha dawa. So inafaa unaendelea na dawa, una make sure una follow up, kwa sababu unaweza pata uko na shida ya pressure na sio mimba pekee imeleta.
Alafu daktari, kuna uwezekano wa kwamba pengine mimba ya kwanza uwe na pressure, ikifika mimba ya pili usiwe na pressure?
Ni kweli. Ni kweli kabisa, kwa sababu unapata wakati mwingi hiyo pressure ndio inaleta hiyo mimba ndio imeleta hiyo pressure. Wakati hiyo mimba inatoka, unapata pressure inapona, kwa sababu tunasemanga shinikizo la damu kwa mama ambao wana wajawazito, kutibu hiyo kabisa haikuangi hata dawa, ni kutoa, ni mtoto atolewe. So ama kuzaa.
Ama azae.
Naam. Alafu kuna swali ambalo umeuliza ambapo mambo ya kliniki. Clinic ya mama inafaa ianze hata kabla hujapata mimba. That is very important kwa sababu unapata sasa hiyo ndio wakati ambapo una plan vizuri, unaanza zile kama ni zile IFAS unaanza mapema, pressure inapimwa hata kabla mimba upate. So unaanza kutembea na safari na daktari wako, ndio mimba inaenda vizuri. So clinic ya mama inafaa kuanza kabla ya kupata mtoto. Na ukichelewa ubahatike kama umeshapata, unafaa uanze immediately.
Wakati ukigundua tu kwamba
Ukigundua tu hivyo anza clinic. Yes, huwa inasaidia sana.
Haya, sawa sawa. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na athari za kutopata matibabu wakati mama ashajua kwamba ana ujauzito, lakini ashajua ana ujauzito na amejua kwamba ana shinikizo la juu la damu ama hajajua kama ana shinikizo la juu la damu, anaendelea tu na maisha yake. Kutopata matibabu ama kuidhibiti ile hali kuna hatari gani?
Hey. Hatari ni mingi sana, na ndio maana tunasema kwamba kujua mapema ndio itasaidia. Naam, sasa ukiangalia sana sana kwa hii mambo ya nini, ndio maana unapatanga madaktari wengi, especially madaktari wa mama, hata wala general doctor. Kama kuna kitu ambacho inaogopwa kabisa mtu akiwa na mimba ni shinikizo la damu. Kwa sababu hiyo unapata kwa wakati mwingi outcomes zake hazikuwangi mzuri. One of them unapata kwamba unaweza pata mama anaweza aga dunia. Wakati mwingine utapata kwamba kuna ile inaitwa,
Na kitu gani huwa kinasababisha mama kuaga dunia akiwa na
kwa sababu unaona kama tu pressure ya kawaida pia unaweza pata stroke. Unaweza pata mama anaweza pata hiyo stroke. Maybe nini apate a bleeding kwa kichwa. Figo inaweza pata shida, apate kidney failure na moyo ikue kubwa kabisa. Kwa sababu unaona hiyo moyo utapata sasa pressure zikiwa juu, moyo inajaribu kupanuka na ama inajaribu kuongeza muscles ndio ijaribu kusukuma hiyo damu. So unapata hiyo moyo inakuwa kubwa, ina fail pia. Alafu kitu ingine ni kwamba mtoto anayezaliwa kwamba unaweza pata anakuwa mtoto mdogo ambazo za kilo hazitoshi. Kwa lugha ya kimombo tunaita IUGR. Utapata wala mama ambao wamezaa watoto ambao hawajafikisha kilo wanaenda nursery, unapata wengi wao walipata walikuwa na pressure. Kitu ingine important sana ni stillbirth. Wala mama ambao wanapatanga, especially zile unapata mama amepoteza mimba as around, kwa mfano around kuanzia 20 weeks hadi mwezi wa 7, mwezi wa 8 hapo ya mimba. Unapatanga ukiangalia vizuri, ukifuatilia ni mama ambaye kuanza clinic na ukipima pressure zake vizuri utanotice kwamba pressure zake ziko juu. So it is one of the important cause ya stillbirth na mambo kama hiyo. Wakati mwingine another important one ni kubleed. Bleeding ile wakati kuna ile bleeding ya third trimester, ile the just before delivery. Inakosiwa sana na hii mambo ya pressure.
Okay, sasa mbali na dawa ambazo mama atapatiwa wakati amekwenda kliniki baada ya kujulikana kwamba ana tatizo hili la presha, ni vitu gani vingine ambavyo anastahili kuzingatia ili kuweza kudhibiti hiyo presha yake?
Naam, kweli kabisa. Kando na dawa of course, kuna zile vitu ambazo zinasaidia kudhibiti. So kuna ile kudhibiti ambayo kama hujakuwa na pressure ambayo tunasema kitu important sana sana ni clinic. Enda clinic, pimwa pressure, pimwa sukari, pimwa mkojo. Lakini kama tayari uko na hiyo pressure, kuna zile viwango ambazo sio mbaya kabisa. Kwa mfano kama haijapita ile 160 over 110. Zile si pressure mbaya sana zenye unaweza sema uanzishe dawa. Lakini kuna zile ambazo unapatanga dawa zishaanzishwa, lakini kuna zile viwango ambazo ni mbaya zenye zinaweza fanya hata inabidi wafanye delivery immediately. Kama pressure ziko juu sana, tunaangalianga karibu ikifika 37 weeks na pressure zako ziko juu, tuna make sure tuna deliver ndio isipite hapo mtoto apate shida ama tuende uzae na CS. So lakini kama zile vitu ambazo kama tayari uko na zile pressure, huwa tunasema kwamba unajaribu tu chakula, unapunguza chumvi, una make sure unakula mamboga kwa wingi, unafanya tu zile zoezi kidogo kidogo, Kegel exercise ile ya kustretch, unakunywa maji lakini usikunywe maji mengi sana. Alafu pia calcium supplements. Calcium supplements imeonekana kwamba inasaidia. Na kitu kingine pia yenyewe inakuanga mzuri kama tu watu wenye ambao wako na pressure za kawaida ni aspirin, junior aspirin. Unapeana kale ka aspirin kale ka dose kidogo, inasaidianga, inafungua mishipa za damu.
Lakini hiyo mpaka aende kwa daktari.
Hiyo lazima uende kwa daktari, sio sisi ambao tuna nini.
Maanake ukizungumza hapa mwingine atasikia na dalili kama hizo aende akatafute dawa mwenyewe meza.
Aenda meze. Ni kweli. Yes, yeah, lakini hizo zinasaidia sana sana.
Okay, kwa hivyo muhimu kwamba afate hao maagizo, kula vizuri, kufanya mazoezi na akiweza pia amwambie daktari kwamba kama anaweza kumweka kwenye supplements hizo za calcium, sio?
Kweli. Kweli.
Haya, sawa sawa. Kwa upande mwingine kuna jamaa hapa kwa Coach Ronald kutoka Kabarnet alikuwa amezungumzia kuhusu chumvi. Amezungumza kuhusu chumvi hapa ndo nikakumbuka swali lake. Alikuwa anauliza, je, chumvi hii ambayo tunaweka ndani ya chakula, juu ya chakula wakati chakula kimeletwa mezani, inaweza kumfanya mtu akawa katika hatari ya kupata shinikizo la juu? Na amezungumzia sea salt.
Okay. Na kitu ambacho naweza sema kwamba chumvi sio mbaya. Watu wasiogope chumvi hivyo. Kwa sababu ukiangalia hizi chumvi zetu, watu most of the time unasemanga ziko fortified. Ziko fortified. So like ziko na zile vitu ambazo zinasaidia ku prevent mambo kama thyroid na vitu kama hizo. So chumvi sio mbaya, lakini sasa kitu mingi ni mbaya. Kwa mfano kuweka chumvi mingi kwa chakula ama hiyo ya kuongeza ongeza chakula, chumvi kwa chakula, hiyo sio mzuri. Lakini kitu ambacho naweza sema kwamba chumvi ni chumvi. Hakuna ati chumvi ya sea salt, hakuna sijui chumvi imenunuliwa wapi.
Manake kuna wengine mtu atakataa kutumia hii chumvi nyingine akasema mimi natumia sea salt, najua iko ina nafuu, yani haisababishi madhara mengi.
Chumvi ni chumvi.
Kwa hivyo umesema chumvi ni chumvi.
Hakuna chumvi ambayo ni special, chumvi ni chumvi. So ambapo ukichukua chumvi mingi na umesema ni sea salt, unafikiria kwamba haina madhara, bado itakupea madhara.
Okay.
So bora tu utumie kwa kiwango mzuri, sio kiwango mingi, na kuzuia kuongeza ongeza. Hiyo itaongeza pressure.
Sawa sawa, kabla tuendelee, kuna mmoja hapa aliuliza, ni kitu gani ambacho kinasababisha mtoto kuwa na kicks za chini? Inaweza kuwa ni pressure? Anauliza, je, ni kitu gani kinasababisha kicks za mtoto kuwa chini sana? Inaweza kuwa ni pressure?
Naam, kweli kabisa. Kicks za chini na bado tunasemanga, tunaambianga mama kuna zile vitu ambazo tunasema danger signs. Na hizi ni vitu ambavyo ukienda kwa clinic, na ndio maana mimi kila wakati na huwa na insist wamama ambapo una plan kupata mimba ama uko na ujauzito, enda clinic. Hapo kwa clinic utaambiwa kwamba some of the danger signs ni ile unapata mtoto anaacha kucheza vizuri. Kwa maana unapatanga mtoto anaanza kucheza sana sana around 20 weeks unapatanga mtoto anaanza kucheza. So zile kicks zikipunguka inaweza kuwa kitu yoyote, sio pressure pekee. Ndio maana nasema mtu sifikirie useme ni pressure alafu ujaribu kumeza maybe dawa ya pressure, kuja hospitalini wakuangalie. Wewe jua kama pressure ziko juu wakati uko hospitali. Kile wakati wowote ambapo mtoto ameacha kucheza, hata ukiona amepungua hata na 2, kimbia hospitali. Inaweza kuwa hata maybe ile kitu ya kushikilia mtoto imeng'oka, inaweza kuwa maji imepasuka, ama mtoto amepata infection, ama pressure. So ni kitu yoyote, mtu asiseme ni pressure pekee.
Okay.
Yes.
Kuna dada hapa ametuma ujumbe Anasema naitwa Esther, niko na miaka 42. Nilipatwa na high blood pressure nikiwa na miaka 25 na nimepoteza watoto watano kwa sababu ya high blood pressure, na ni jambo huwa linaniuma sana, na kufikia miaka 32 figo zangu zikafeli. Mama kama huyu utamwelezaje pengine, ama kutumia hii arafa yake kuweza kumpatia hamasisho mama ambaye ni mjamzito ama ambaye anapanga kupata ujauzito?
Naam, kitu ambacho nasema kwamba ni pole sana kwa huyo mama. Namuombea heri njema. Atakuwa sawa, kila kitu iko na safari na iko na reason. Na wakati popote ambapo hako anaweza ona daktari amwelekeze, amsaidie watembee pamoja. Na bado siona kama bado ako late, kama bado anapata periods, she still has a chance, provided ya kama anaweza ona daktari kama ni specialist na atembee naye safari.
Figo zikifeli mtu anaweza kupata ujauzito?
Yeah, anaweza pata, haitazuia.
Wow. Okay. Sawa sawa.
Yes, lakini sasa kwa mama ambao wanasikia hii ni kwamba pressure ni kitu ambacho pia inakosa hata pregnancy losses, hizo ma miscarriage na nini nini. Kwa sababu unaangalia kwa hiyo safari ya mimba unapata sasa hiyo shinikizo la damu ikikuwa juu, unajua pia hiyo shinikizo la damu ina affect hata mtoto mwenyewe. Si wewe peke yako unakuwa, hata mtoto anakuwa affect. So unaona ana struggle hizo shida ambazo unapitia, kutapika na kufura miguu na ugonjwa na nini, hata mtoto pia anaugua hivyo. So unaweza pata wakati mwingine afika mahali mtoto inakataa kabisa, anatoka na vitu mambo kama hiyo. Ama ashindwe kufikisha safari, na which safari ni ile mtoto anazaa kama siku zimefika.
Okay. Tumjibu huu kabla tuende kwenye mapumziko. Anasema, na mbona wakati mtu ako na mimba anasikia joto jingi mwilini wakati wowote? Tatizo ni nini?
Naam, tatizo ni kwamba inaweza kuwa mambo mingi, na kitu ambacho tunasema ni kwamba mimba ni kama ugonjwa. Sasa ni ile ambayo ukiwa na, kwa sababu kuna mabadiliko mengi, hormones zinabadilika, zinakuwa mingi, unapata huyu mtoto hata in term of like hata moods, kuna ile inakukataza inakwambia usikule hii, so inakuanga safari mrefu. Hiyo joto pia ni one of it, so unajaribu, lakini hiyo joto unaweza sema ni normal na kumbe ni ugonjwa, ama ni kama maybe uko na infection. Sasa mimi nasema kwamba ukiona tu kitu ambacho si kawaida na siku zako za kliniki hazijafika, enda tu tembea kliniki yako, ongea na nurse wako mwenye anakuona kwa kliniki MCH ama daktari wako akuelekeze. Yes.
Sawa sawa. Mtazamaji, tunapata mapumziko mengine alafu tutaendelea. Tukirudi pia laini za simu tutazifungua. Iwapo utakuwa una swali lako unaweza kuliuliza moja kwa moja kwa daktari aweze kukupatia jibu, lakini mengine ni baada ya muda usiokuwa mrefu.